Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo tutaongelea ugonjwa wa TB. Ugonjwa wa TB. Wengine wanasema ni kifua kikuu. Sasa kilichopo hapa ni lugha tu, ni lugha mbili tofauti, lakini changamoto ni moja. Kwa hiyo wengi wetu wamekuwa wakiteswa na hii changamoto ya kifua kikuu au TB na hawaoni njia. Wengine wametumia dawa lakini bado imekuwa ni changamoto. Sasa kama una changamoto ya TB au hii kifua kikuu, basi naomba unisikilize kwa makini. Jitahidi kwa siku at least ule ndizi mbili mbivu, ndizi mbili mbivu kwa siku, yani zisipungue. Tukisema at least na maana zisipungue chini ya mbili. Uweze kutumia tu hizo ndizi. Ukishindwa kutumia kwa kula vile, basi unaweza ukaziblend hizo hizo mbili, ukablend ukatumia juisi yake. Ukafanya hivyo mara tatu kwa siku, ukatumia asubuhi, ukatumia mchana na ukatumia jioni ile juisi. Lakini kama ni kula, basi zisipungue mbili kwa siku. Lakini cha pili, iliki. Iliki, kuna kitu nakiita iliki, nadhani wakina mama wameshanielewa, ambao wanakuwa na viungo kwenye chai. Sasa iliki ni dawa moja nzuri sana ambayo imedhibitika kabisa namna ya kupambana na kifua kikuu au TB. Kwa hiyo utatafuta iliki, utaitengeneza vizuri, utakuwa unaiweka kwenye maji yako ya vuguvugu asubuhi, mchana na jioni, au asubuhi na jioni. Utafanya hivyo, tumia iliki huku ukitumia ndizi, ndani ya siku 10 mpaka 14 huenda ukawa umerudi kwenye hali yako ya kama kawaida. Kama ni mara ya kwanza kuona chaneli yetu hii, basi usahau subscribe ili uweze kupata dondo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu sana.